Niungane naye mhandisi Lukingo King'ombe. Habari ya asubuhi na mambo yanaendaje kwanza?
Salama Bwana Martin, mambo yanaendelea kama unavyosikia, vifaa vya matengenezo vinaunguruma, tukiwa katika hatua za mwisho za kukamilisha matengenezo ya kivuko chetu cha MV Kazi. Kivuko MV Kazi kama ulivyoongea, tulikiondoa majini kwa ajili ya sababu za kiusalama, kwa sababu kilikuwa kimefikia muda wake wa kufanyiwa matengenezo makubwa, ambayo matengenezo hayo yamehusisha kuondoa mabati chakavu kwenye kivuko. Kama unavyoona kivuko kimetengenezwa milango, zile rampu za kushukia zote mpya na zimeshafungwa, pamoja na mashine za kusaidia milango hiyo kunyanyuka mpya. Pia kivuko hichi kimefungwa injini zote mpya. Sasa hivi tunamalizia kazi za ufungaji wa injini ili tuweze kuwasha kikiwa hapa juu, na matarajio yetu ni tumemwelekeza mkandarasi. Mkandarasi baada ya kulipwa malipo ya awali kwa mujibu wa mkataba alitakiwa amalize hii kazi ndani ya wiki 20. Na hizi wiki 20 zinaisha tarehe 30 ya kesho ya mwezi Novemba. Kwa hiyo yupo kwenye hatua za mwisho kwa ajili ya kukamilisha mradi huu, na tunatarajia ashushe kivuko hichi kwenye maji ifikapo wiki ijayo. Na kitakaposhushwa sasa kwenye maji, wenzetu wa mamlaka ya TASAC ambao wanasimamia vyombo vya majini watafanya ukaguzi wao na kutupa cheti kwa ajili ya kukirudisha sasa chombo kutoa huduma kwa wananchi wa Kigamboni.
Mtumiaji wa kivuko hichi, mwana Kigamboni, mwana Dar es Salaam kwa ujumla wake, anaweza kajiuliza ni hitilafu gani hasa kiliweza kubainika nayo baada ya nyewe kukifikisha hapa.
Itilafu zilizokuwa zinaonekana zilikuwa itilafu za wazi ambazo zinaonekana ukiingia kwenye kivuko kwamba kuna mabati kwenye maeneo ya milango yalikuwa yameshaoza ambayo yalihitaji kubadilishwa. Pia mitambo yetu ya kuendeshea hichi kivuko, zile engine, kwa mara ya mwisho kivuko kilitengenezwa mwaka 2016. Kwa hiyo mwaka 2016 mpaka sasa tulipokileta matengenezo, engine zilikuwa zimefikia muda wake wa kubadilishwa. Kwa hiyo tumebadilisha hizo engine zote ili kuboresha sasa zaidi usalama na kuongeza efficiency ya kivuko chetu, kwa maana ufanisi wa kivuko, ili watu wa Kigamboni sasa waweze kuvuka kwa wakati na bila kuwa na wasiwasi wowote na kivuko chetu.
Pengine kwa sasa hivi tunakiona kinang'aa na mambo mengine yanaendelea. Pengine uboreshaji wake hasa umejikita katika upande upi kwa sasa?
Uboreshaji wake kama nilivyoongea awali umejikita kwenye mambo ya usalama. Ukiacha hivyo vitu ambavyo nimeongelea, nyuma yangu kama unavyoona zile ni life rafts kwa ajili ya kuokoa abiria. Hizi zote pia zimewekwa mpya pamoja na maboya yale majaketi kwa ajili ya abiria kujiokolea. Abiria hao 800 huwa tunaweka na 10% ya ziada, kwa hiyo yanakuwa maboya 880 yamo ndani tayari ya kivuko, na tunatarajia kwamba maboresho haya sasa yamerudisha uhalisia wa ubora wa kivuko chetu kulingana na sheria za vyombo vya majini. Naam.
Hii ni moja ya kivuko ambacho kiko hapa. Pengine kwa kiasi gani mnaendelea kujipanga ili kuhakikisha kwamba mnaboresha vivuko vyote na usafiri unakuwa imara ndani ya kivuko cha Magogoni hapa?
TEMESA kama TEMESA kupitia Wizara ya Ujenzi, tunaishukuru wizara, tunaendelea kuboresha vivuko. Mbali na kivuko cha MV Kazi, tuko kwenye mpango wa kukiondoa kivuko cha Magogoni pia kwenda kwenye matengenezo makubwa, na tunatarajia hichi kitakaporejea kwenye kazi tutaondoa MV Magogoni kwenda kwenye matengenezo. Pia tuna matengenezo yanayoendelea maeneo mengine. Mimi nasimamia hii kanda ya mashariki na kusini. Tutafanya ukarabati wa kivuko cha MV Kitunda, kinafanya kazi Lindi Kitunda. Pia tunaendelea na ukarabati ambao unakaribia kukamilika wa kivuko cha MV Tanga. Tunatarajia weekend hii tutakishusha nacho kwenye maji, kikiwa nacho kimefanyiwa maboresho kama haya, kimepitiwa sehemu zote, na ninavyosema unaona kiko juu ya maji. Kwa hiyo mpaka chini ya kivuko unakuwa umejiridhisha kwamba kivuko hakina sehemu yoyote yenye hitilafu, kwamba kuna tenki linaweza kuingiza maji au na kuleta madhara kwa abiria wetu. Kwa hiyo huu ni utaratibu wa kawaida wa vyombo vya majini.
Pengine una nini cha kuambia sasa wananchi hususan watumiaji wa kivuko hichi cha MV Kazi hapa jijini Dar es Salaam?
Kwanza tunawaomba radhi kwa kivuko kuto kuwepo kwa muda wote huu. Vivuko kama mnavyofahamu vipuli vyake vingi havitengenezwi hapa nchini, na kunakuwa na muda mrefu wakati mwingine wa kuingiza vile vipuli kama hivi nilivyosema engine na vifaa vya kuendeshea.
Kwa hiyo tunawaomba radhi kwa kipindi hicho walichopata usumbufu kwa kuto kuwepo kwa MV Kazi, na tunaamini sasa MV Kazi inayorudi itakuwa MV Kazi mpya, itakuwa MV Kazi yenye spidi na kasi ya kuendana na hii kazi ambayo inaendelea, Mheshimiwa Rais.
Miongoni mwa yale ambayo wananchi wanahitaji ni elimu zaidi kuhusiana na pengine hitilafu inavyotokea. Kwa kiasi gani mmeendelea kuwaelimisha wananchi kwamba sasa kivuko hiki inabidi tahadhari endelee kuchukuliwa pale kinapokuwa kazini, si MV Kazi tu, pengine hata vivuko vingine ambavyo viko hapo?
Katika mipango hii ya matengenezo, kama ninavyosema, sasa hivi MV Kazi tumefunga CCTV kamera. Pia kivuko kitakuwa na TV ambazo zina display namna ya kujiokoa unapokuwa ndani ya kivuko. Kwa hiyo tumelizingatia hilo, na kivuko hichi kitakuwa na TV 4 ambazo zitakuwa zina display kwa abiria wetu namna ya matumizi ya hivi vivuko na wao kuwa salama. Pia tunao ma MC ambao huwa wanakuwa kwenye maeneo ya kusubiria kupanda kwenye kivuko. Wanajitahidi kadri ya uwezo wao kutoa maelekezo kwa abiria namna ya kutumia vivuko kwa usalama. Tunawaomba wananchi waendelee kuyazingatia yale ambao watakuwa wakiambiwa kwenye maeneo yetu ili tuweze kuwa wote salama.
Naam, nikushukuru sana mtazamaji wa TBC One, mtazamaji wa Jambo Tanzania. Huyu ni mhandisi Lukombe King'ombe ambaye ni meneja wa vivuko kanda ya Mashariki na Kusini, tukizungumza naye kuhusiana na kivuko hicho cha MV Kazi. Lakini hapa tuko na mwenyeji ambaye yuko hapa katika Marini Songoro Marini hapa. Wao ndio wako wanatekeleza jukumu kubwa hili la kukiboresha na kuimarisha kivuko hicho cha MV Kazi. Naye moja kwa moja yeye anaitwa Mhandisi Khalid Songoro ambaye ni mkurugenzi Songoro Marini. Habari ya asubuhi na hongereni kwa kazi ambayo mnaendelea kuifanya.
Asante sana, karibu sana.
Swali ambalo Watanzania watumiaji wa kivuko wanajiuliza, kivuko cha MV Kazi lini kinarudi kazini?
Ya, kivuko cha MV Kazi kwa sasa kimeisha kwa asilimia 98 na tuko katika hatua za mwisho kabisa ili kufanya testing na kumalizia, lakini tunatarajia wiki ijayo tukishushe majini ili sasa kiweze kufanyiwa testing na mamlaka husika, na baada ya hapo kuweza kurudi katika huduma yake. Ndio.
Kwa hiyo na nini cha kuambia wakazi wa Kigamboni hapa?
Kwa kweli kivuko tumekitengeneza vizuri, kimefungwa mitambo mipya, mashine mpya, kwa hiyo kivuko kinarudi kama kipya.
Na wiki ijayo itakuwa ni siku gani ama tarehe ngapi?
Tunatarajia Alhamisi tuweze kikushusha kwenye maji, sasa kiweze kufanyiwa testing za mwisho na ukaguzi, na baada ya hapo basi kitarejea kwenye kazi zake.
Basi tuwashukuru na tuwatakie kila la heri.
Tunashukuru sana.
Naam, ni kushukuru sana mtazamaji wa TBC One, mtazamaji wa Jambo Tanzania. Ni mhandisi Khalid Songoro ambaye ni mkurugenzi wa Songoro Marini hapa jijini Dar es Salaam, tukizungumza naye kuhusiana na lini hasa kivuko hichi kitarejea kazini. Sasa ni asilimia 98 kwa mjibu wake, wao wako hapa wakitekeleza marekebisho haya na amewahakikishia watumiaji wa kivuko hiki kwamba wiki ijayo siku ya Alhamis mambo yatakuwa shwari kabisa na wataanza kukitumia kivuko hiki ambacho kinabeba abiria 800 na magari takribani 22 yakivusha abiria na mizigo yao. Mpaka hapo mimi sina la ziada kutoka hapa Songoro.